Mnamo mwaka 1900 kenda za mbao. Mimi si msimuliaji mzuri wa stori hizi, nitatumia uzoefu kwa kadri nilivyojaliwa kipawa hiki na Mwenyezi Mungu. Kuna washikaji zangu ambao wanakaa nani, wanakaa Dar es Salaam. Wewe nani, kuwa na heshima nani, sawa, tuheshimiane bwana. Hii inaitwa unazaa mwenyewe na unateseka mwenyewe. Sasa hao washikaji zangu wanaokaa Dar es Salaam bwana, wakiwaga huko wanasema sisi tukienda mkoani kule tuna maeneo nini na nini. Unajua tena mambo kama hayo. Mtu anakuwa anaonekana tajiri Dar es Salaam, lakini utajiri wake huko Dar, huko mkoani. Hao washikaji wakizidiwa kule na maisha yakiwapiga, kwa wanatamani kurudi kuuza maeneo ili waendelee kusurvive na maisha ya Dar es Salaam. Na tunafahamu maisha ya Dar es Salaam, tunafahamu maisha ya Dar es Salaam yalivyo ni magumu, hali ni ngumu, kila kitu ni cheche. Unajua tena mambo kama kwa anarudi kuuza eneo mkoani ili arudi kusurvive na maisha ya Dar es Salaam. Sasa kitu ambacho wanakuwaga hawajui, zile ardhi wakiziacha huko zinaendelea kufanyiwa matumizi na ndugu zao, waendelea kuzitumia kwa ajili ya kupatia chochote kitu. Mtu labda analima, anafanya nini, kitu chochote kile, lakini inakuwa inamuingizia pesa kupitia ardhi ambayo mshikaji yuko Dar es Salaam anapiga hesabu ya kuja kufanyaje, kuiuza. Akitoka Dar es Salaam aje kuiuza, mtu wa mkoani anaona sasa huyu akipauza hapa, ina maana umiliki unabadilishwa, unakuwa ni wa mtu mwingine, alafu yeye pia anakuwa hapati kitu ambacho alikuwa anategemea kukipata kupitia ile ardhi ambayo alikuwa anaitumia kabla haijauzwa. Sasa tunafanyaje ili jamaa siiuze, tuendelee kuitumia? Mkoani tunaongoza kuwa na umoja wa uchawi, kwa waone wanamfanya chao jamaa. Kama alitoka mkoani amekuja, ina maana hawezi tena kurudi. Kama jamaa ametoka Dar amekuja, hawezi tena kurudi. Kurudi wapi? Kurudi Dar, kwa sababu atamaliziwa, habari yake itaisha siku ambayo atakuja kuuza shamba. Kwa hiyo ukiwa Dar, tengeneza mifumo ya wewe kuendelea kusurvive huko huko Dar es Salaam. Usipige hesabu ya vitu ambavyo vimeacha mkoani, kwa sababu ardhi ambayo unaacha huku haibaki na kusubiri wewe. Kuna watu wanaitumia na ndo wanaendeshea maisha. Wewe unayetoka Dar unakuja kwa ajili ya kuiuza, ina maana unataka huyu wa mkoani afe njaa kwa sababu ya wewe uende ukatanue Dar. Sasa hicho kitu watu hawawezi kukubali. Lazima uwe na vitu vyako vya Dar na vya mkoani, achia wa mkoani. Kama unataka kuviuza, uza kabla hujaondoka. Sio unazidiwa ndo unarudi tena kupauza. Eh bwana, mimi naitwa Mr. Ekafaestv na hii ni ekafaestv. Bye bye.